Nimemmaliza jamani, nimemmaliza mtu.
Hapana, hajafa. Nimepiga simu hospitali, wanakuja kumchukua. Kwa hiyo ni sawa tu, ni salama. Sawa mai wangu, sijali wala nini.
Ndiyo.
Aya, twende tuondoke haraka haraka.
Walitoka barabarani na ghafla walizingirwa na magari matatu. Ashura akamwambia Kennedy kutokana na wale waliowazingira awapige tena ya kifuani. Kennedy akasema hapana, usifanye hivyo wala usiogope, mimi niko hapa na usionyeshe hofu yoyote. Baba yake na Ashura alishuka kutoka kwenye gari mojawapo, na Ashura alipomuona akamwita baba kwa furaha na akataka kwenda kumfuata, lakini Kennedy alimzuia asiende. Lakini Ashura akashangaa kwa nini Kenny anamzuia, na akamwambia.
Kennedy, baba amekuja.
Hapana, yeye ndio anayeuza hayo madawa.
Ha, Kennedy.
Mzee Mohamed ambaye ni baba yake Ashura alitoa silaha yake na akamnyooshea Kennedy.
Baba, huyu ni Kennedy, ni kaka yangu, na wewe ni baba yangu. Sasa mnataka kufanya nini?
Mwambie kaka yako ana memory ambayo iko na matukio yangu machafu yote. Mwambie akupe. Unipatie.
Matukio gani machafu?
Ashura alikuwa huku anaendelea kumsogelea baba yake. Wakati huo Kenny naye alikuwa anamuita Ashura kwa lengo la kwamba Ashura asiendelee kwenda kwa baba yake. Kenny alisikia bastola zikikokiwa nyuma yake, lakini alitulia vile vile kama alivyo. Wakati huo Ashura alikuwa ameshamkaribia baba yake na lengo lake ilikuwa ni kumnyang'anya ile silaha aliyokuwa nayo. Basi Ashura alijilizaliza pale mbele ya baba yake, na baba yake alipolegea tu alimpokonya ile silaha haraka haraka.
Ashura jamani, acha huo upumbavu. Utamuua baba yako na utaendelea kujilaumu miaka yako yote uliyobakiza hapa duniani. Acha.
Hapana, sitamuua kwa sababu najua siwezi pia kufanya hivyo. Ila baba yangu ananitumia mimi ili kutaka kuendeleza maovu yake. Kenny, kuliko nipone mimi, halafu watu wengi waendelee kuathirika kwa ajili ya madawa, ni bora niondoke mimi. Niondoke mimi ili watu wengine waweze kupona.
Basi Ashu alijigeuzia bastola ile, ishara ya kwamba anataka kujipiga ye mwenyewe. Kenny aligutuka na kuita Ashura, akaanza kumkimbilia. Ashura alishajifyatulia, lakini ilikuwa empty. Akaendelea kujifyatulia mfululizo kabla Kenny hajamfikia alipokuwa anamkimbilia. Akaendelea kujifyatulia ile nani. Basi Kenny alipomfikia akapiga hiyo bastola na kumpiga kibao.
Kwa nini unafanya hivyo? Nimekwambia siwezi kukutoa hapa mpaka unataka kujiua.
Wewe unafikiri mimi ndo siogopi kufa?
Ha, Fadhila.
Mungu wangu, namlaani shetani na kazi zake zote, amrudishe huyu mzimu ulipokuwa.
Basi Fadhila pale pale alitoa memory na kumpatia mzee Muhammad ambaye ndiye baba yake Ashura, na kusema amefeli mtihani wake na kutupatia sisi memory.
Hebu itizame tena hiyo memory, ikague. Inawezekana amekupa memory yenye virus. Maana ndio maana huyu kichaa wangu alikuwa anataka kujiua. Anaelewa kuwa memory aliyotoa sio, na kwamba ushahidi bado anao. He, ina maana hii ilikuwa ni mission. Wewe Fadhila ndio uliyefeli hii mission, kwa sababu umepokea memory bila kuihakiki kama ni feki au la. Sasa umepokea memory na huyo kijana ameshaitest hapo, ameangalia na ameona kabisa hiyo ina virus. Ina maana wewe ulitakiwa uichunguze kabla, sio unachukua kitu ambacho dakika 2-3 tayari kimesha collapse. Kenny, wewe umefaulu kwa kiasi kikubwa, ila umefeli kidogo tu. Wapi? Kwa kuficha ushahidi. Maana bastola ambayo Ashura aliitumia kumuulia nayo Fadhila umeichukua ili kuficha ushahidi. Lakini yote katika yote, mission umeifaulu vizuri kabisa. Umefanya vizuri.
Basi watu waliishia kumpigia makofi Kennedy, Na Ashura alimtazama baba yake vibaya sana.
Sasa mimi kwenye misheni yenu nimefuata nini? Unajua nilikuwa naogopa kiasi cha kufa. Unajua nilikufikiria nitakuacha katika hali gani kama ningefariki.
Ashura alianza kulia huku akiongoza barabara kuanza kuondoka. Kennedy na baba yake wakamuita, lakini hakugeuka, aliendelea tu kusonga mbele. Baba yake na Ashu akamwambia Kennedy, wewe tulia, acha mimi nimfuate. Mzee Muhammad alimfikia na akamwita Ashura huku akiushika mkono wake ambao Ashura aliupiga na kuutoa kwa nguvu. Mzee Muhammad akamshika kwa nguvu akamkumbatia akimwambia, nisamehe binti yangu. Wakati huo Ashura akiwa analia akafungulia kilio cha nguvu sana. Basi naomba tuishie hapa kwa leo, na karibu katika sehemu nyingine inayofuata ya simulizi yetu nzuri ya Mchepuko wa Mke Wangu. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama hii ni mara yako ya kwanza, ninakukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuata. Bye!